Wanangu, shikeni wangu wasia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdillah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha katika siku hii ya leo, katujalia taufiki ya kuweza kukutana ndugu zangu katika kipindi chetu hiki, kipindi pendwa kinachozungumzia wabil walidaini ihsanan, kuwafanyia wema wazazi wawili. Na alhamdulillah leo biidhnillahi taala tunaendelea katika kuzungumzia mambo ambayo Muislamu akiyafanya na kuwa amemfanyia wema mzazi wake vile inavyotakiwa, yani jinsi ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Na haya ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo taban yana practice na yanawezekana na mtu anaweza akajitahidi kuwafanyia wema. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kujali afya zao kiujumla, kuanzia kuangalia afya zao, kuwanunulia mahitaji yanayotakiwa, kuwapunguzia mizigo ambayo itawafanya wazeeke mapema, lakini vile vile kwamba umri wao pamoja na kuwa tayari kuzaa, wanahitaji wa relax, wapumzike, wapate muda mzuri wa kula uzee wao, kwa sababu walihangaika na kufanya kazi sana wakati ni vijana kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo leo hii ndugu zangu katika imani, kwa uwezo wa Allah tutaendelea pale ambapo tulipoishia katika kipindi chetu. Miongoni mwa sura za kuwafanyia wema wazazi, khafdhu jinahi dhulli lahuma, ni kujishusha na kuwafunika wale wazazi wako kwa mbawa zako. Yani ni kujifanya kuwa yani ni mpole na huna hasira. Lakini sio hilo tu, yani ni kuwa mlaini katika kile watakachokihitaji wazazi wako, basi wewe uwe tayari katika hilo. Na hili ndugu zangu katika imani ni jambo muhimu sana, kwa sababu leo hii kuna wazazi wameshindwa kuomba msaada kwa watoto wao kwa sababu wale watoto ni wakorofi sana, na wengine wameshindwa kuomba chochote kwa wazazi wao kwa sababu wanajua hawatapewa. Wakati mwingine watoto wanawadhalilisha wazazi wao baada ya kuwa wameombwa. Mzazi anasema nahitaji kitu kadhaa, mtoto anasema kwani wewe umekikosaje mpaka mimi niwe nacho? Kwa mfano yani jibu baya kupita kiasi. Lakini watu wanasema mtu anafikia kipindi anafoka, usiniletee ujinga, mimi kadha, mimi ni hivi, anafura, anatoka nyumbani, anatoka anaenda zake. Atakaa siku mbili siku tatu, baba hajui kalala wapi kala wapi, mpaka mzazi anajiona kuwa kakosea yeye kwa kumwambia jambo ambalo ni jambo la kheri. Ba mzazi hajakosea, ni jukumu lake kukwambia wewe kama mtoto. Kwa hiyo katika njia za kumfanyia wema mzazi ni pamoja na kuwa mlaini mbele ya baba yako na mama yako. Kuwa mlaini, haijalishi una miaka mingapi, ni mkubwa kiasi gani, ni mnene kiasi gani, una fedha kiasi gani, unamiliki cheo, una cheo kiasi gani. Hata kama ungekuwa ni rais, mbele ya baba yako unatakiwa kutuliza mizigo yako na kuwa mnyenyekevu. Wazungu wanasema you supposed to be humble. Lazima uwe mnyenyekevu kwa wazazi wako ili upate tu zile radhi zao. Unaweza ukawakusanya ukawapiga, unaweza ukafanya kadha, unaweza ukafanya vyote, lakini dini yako wewe haikuruhusu kufanya hayo mbele ya wazazi, na waliokufanyia wazazi hawastahiki hayo unayotaka kufanya. Kwa hiyo hapo ndipo unapoona kwamba umuhimu wa kujishusha na kuwaelewa na kuwatii na kuwasikiliza, hata kama utakuwa ni nani. Hilo ni katika mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya kwa mtu ambaye anatakiwa kuwa mwema kwa wazazi wake. Wataqdimu alauna lahuma khasatan inda alkibari walmaradhi walhaja. Na vile vile miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi ni kuwasaidia kuwapa msaada, hasa hasa wanapokuwa ni watu wazima au wana maradhi au wana shida na jambo. Wewe unatakiwa ulivae lile jambo, shida yao uivae, maradhi yao uyavae, kupambana kuhakikisha wanaridhika, na hata kama wakiondoka katika ulimwengu waondoke wewe ukiwa una radhi nao, umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiridhiwa na Allah umeshinda. Yani wazazi wako wanapofikia wakakuridhia wewe kwamba wewe uko kadha, umeshinda, kwa sababu walioshindwa ni wengi. Kuna ambao wamewatelekeza wazazi wao, hawana msaada wowote, hawa wamefeli, hata kama katika macho ya watu wanaonekana wako vizuri. Ndugu zangu katika imani, Na hili amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala la kuwa mlaini na kuwa mpole kwa wazazi pale waliposema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakhfidh lahuma, wainamie, uwafunike uwafunike na mbawa zako na kivuli, hali ya kuwa ni mwenye kuwahurumia wale wazazi. Allah amesema hivi akijua kuwa sisi hatuna mbawa, sisi haturuki, lakini huruma yetu na unyenyekevu wetu kwa wazazi ndio unaobeba picha ya zile mbawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunatakiwa tuwe wataratibu na tuwe wapole na tuwasikilize na tuwaelewe katika kile ambacho watakachokihitaji. Na haya yameelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 24. Vile vile miongoni mwa aina za kuwafanyia wema wazazi wetu, talbiyatu awamirihima ma lam takun ma'siya, ni kuitikia na kutekeleza na kutii amri zao, midhali amri zile sio maasi. Midhali amri zile sio maasi, tunatakiwa sisi tutekeleze na tutii. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni maasi katika utekelezaji. Je, mzazi wako kakuamrisha nini? Ameniamrisha maasi, huruhusiwi kutii. Ameniamrisha ibada, basi unatakiwa kukimbilia kwa nguvu zote, ujitahidi uhakikishe unamtii mzazi wako katika yale mema. Kwa mfano, baba anakuambia mwanangu oa, umekuwa sasa kijana, una miaka 19, una miaka 20, unaambia baba mimi sijaoa. Wewe mbona hujaoa ukiwa na umri huo? Baba yako ameona alipochelewa alipata hasara gani katika hili jambo. Hilo la kwanza. Wakati mwingine anakuja mtu kutaka binti yake aolewe, mzazi anakwenda kwa yule binti anamwambia mwanangu, kuna kijana 1 2 3. Kijana binti anafoka, msinilazimishe, msinipangie wa kuolewa, sasa hivi mimi na haki ya kuamua na haki ya kadha na mambo wala hayana maana. Halafu binti huyo huyo utamkuta kwenye disco anakataa kuolewa huku, alafu hana uwezo wa kujizuia na matamanio yake, anaenda kumwasi Allah. Sasa umekataa nini na umekubali nini? Billahi alaika, zungumza nafsi yako, kipi ulichokikataa? Umekataa nini? Bora ungemsikiliza baba. Midhali yule mtu aliyekuja ni mtu wa kheri, ni mtu anafanya ibada, anaswali, mashallah, ana akhlaqi nzuri, ana tabia nzuri, basi unatawakal kwa Allah, kwa sababu hitajio kubwa la mtoto wa kike ni kupata mume, wala sio hayo mambo mengine. Mwanamke anaweza kawa amesoma, mwanamke anaweza kawa ana kipato kikubwa, lakini katika maisha yake unaona kabisa yule kuna pengo kubwa la mume ambalo analihitaji, na hasa kama atakuwa yule mwanamke labda pengine hakupata mume, hakuolewa, yani hata kama ana mali nyingi anaonekana wala hazina faida yoyote. Kwa hiyo hili jambo ndugu zangu katika imani, lazima wao wazazi tuwatii katika yale mema. Wakati mwingine wanaona zaidi kuliko tunavyoona sisi. Yani kuna mambo ambayo yamewatokea katika maisha yao, yani hataki yatokee kwa mtoto wake. Kwa mfano leo ndoa nyingi za watoto wadogo hizi za vijana zinalelewa na wazazi. Zinalelewa na wazazi vipi? Inapotokea mzozo, mzazi anasimama katikati, hapana, hili jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi. Lakini inapotokea kwamba hakuna budi, inabidi hawa watu waachane, halafu wewe ukawa ulioa ukiwa ni mtu mzima miaka 40, inakuwa ni mtihani kwako wakati mwingine. Lakini kama umeoa ukiwa ni kijana miaka 25, miaka 20, 23, 25, hapa manake hata kama mkishindwana na mke wa kwanza unaweza kuongeza mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, hamna tatizo, nafasi bado inakuruhusu. Na mimi narudia tena, muda mzuri wa kijana wa kuoa mwanamke anayemtaka ni wakati akiwa kijana. Ukichelewa tu basi umechelewa kila kitu. Na chanzo cha mafanikio ya kijana katika maisha yake ni kuoa mapema, kwa sababu unapooa mapema akili yako inatulia, akili inapoa, zile presha nyingi zinakwisha, kwa sababu ulichokuwa unakimbilia unacho ndani. Kwa hiyo ukipata pesa kidogo unafikiria ninunue furniture hii, ninunue hiki, ninunue hiki. Baada ya miaka 5 unakuta akili imekomaa vizuri. Kwa hiyo hata kama ukifanya biashara yako ndogo, kwa sababu una mzigo nyumbani wa familia, utaifanya kwa ukamilifu mzuri na kwa ustadi mzuri, na utakuwa na subra katika utafutaji. Na hata ukipewa kazi ndogo ya kibarua au fundi ujenzi au na nini, utakuta unafanya kazi, lakini unacholilia ni watoto, unacholilia ni mke. Hiyo ni baraka.
Mwenyezi Mungu anakunyanyua katika kubeba majukumu ya watu wengine, hakunyanyui katika kujibeba we mwenyewe. Na hili jambo tuliona hata kwa wafanyabiashara wengi tu ambao unawajua wewe wameinuka katika biashara zao, sio kwa sababu yao wao, ni kwa sababu ya mizigo waliokuwa nayo, walioibeba ya familia. Mtoto anakulilia wewe, mke anakulilia wewe, na wewe unapambana, umebeba hamu ya familia. Allah anakupa taufiki katika ile familia yako. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya kheri, anakufungulia milango ya riziki, mambo yanapanuka, ukishika hiki kinakwenda, ukishika biashara inakwenda. Sio wewe, ni taufiki ya Allah. Na hii ndio ahadi aliyoitoa Mwenyezi Mungu pale aliposema, wa in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, kama hawa wanandoa watakuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Sasa wakati mwingine wazazi wanaona hili, wanakubana uweze kuoa mapema, wewe hutaki. Wao wameona kwamba kuna faida kubwa katika hili na wewe hutashindwa, na kwa sababu wapo watakusaidia pia, wewe unakuwa hutaki. Haya ni maafa makubwa. Tujitahidi sana pale ambapo wazazi wetu wanataka, basi na sisi tuwaridhishe kutaka, ili tutawakal kwa Allah. Na ukilifanya hili kwa ajili ya kumridhisha mzazi wako, baba yako afurahi, mama yako afurahi, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika lile. Ghafla tunakuwa na watoto wengi. Hiyo ni neema kubwa, ni rasilimali kubwa, ni mtaji mkubwa katika maisha yako kubarikiwa na kujaliwa watoto. Wapo ambao waliozaa watoto wachache, mambo yale ya kizungu. Leo hii wanajuta lau wangezaa watoto wengi. Maisha yamepanuka, mambo yamekuwa mazuri, lakini hawezi kuzaa tena. Lakini unapokuwa huku, mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu huyu, umeacha sadaqatun jaria ila yaumil qiyama. Kila aliyetoka katika mgongo wako ni sadaqatun jaria. Huo ni kuwa ni faida kwako. Kwa hiyo hawa wazazi wakati mwingine katika haya wanaokuwa wanahitaji, basi tuwaelewe, tuwasikilize. Wakati mwingine haya ni mambo ambayo yana faida kubwa na wao wanayafanya kwa sababu ya practical walizozipitia katika maisha yao. Tuishi ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji, katika kulizungumzia hili la kuwa laini kwa mzazi katika kumfanyia wema. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika yale tunayoyatamani na kuyataka. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huzuni tupewa.